بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Safar mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulizungumzia katika kikao kilichopita au vikao vilivyopita suala la kuwa kufaru Quraish ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwao walikuwa wakikiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba na yeye ndiye anayewapa riziki na yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu mbinguni na ardhini. Lakini hilo halikutosheleza wao kuwa tayari ni Waislamu, kwa sababu walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, pamoja na kuwa pia walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotaja, kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara. Lakini katika ibada walizokuwa wakizifanya waliingiza ndani yake shirki. Walivyoingiza shirki ikawa ni kana kwamba hawakumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tuifikia kauli ya Sheikh rahimahullah akisema hapa, thumma minhum man yad'u al-malaikata liajli salahihim wa qurbihim min Allah liyashfa'u lahu, au yad'u rajulan salihan mithla al-Lat au nabiyan mithla Isa. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: هؤلاء المشركون متفرقون في عباداتهم. Hao washirikina ni wenye kutofautiana katika ibada zao. Minhum man ya'budu almalaika wa minhum man ya'budu Isa ibn Maryam wa minhum man ya'budu as-salihin. Wapo katika wao ambao walikuwa wakiabudu malaika, wengine wakimwabudu Isa alayhi salatu wassalam kama walivyo manasara, na wengine wakiwaabudu watu wema. Hadha dinu almushrikin, hii ndio dini ya washirikina. وهو الواقع في كثير من العالم الإسلامي اليوم مع الأسف. Na ndio hali ilivyo leo katika sehemu nyingi katika ulimwengu wa Uislamu leo, مع الأسف. Yaabuduna Allah ويحجون ويصومون ويصلون لكنهم واقعون في الشرك الأكبر. Utawaona wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wafanye ibada ya hija, wafunga, waswali, lakini wamevama katika shirki kubwa. Ipi hiyo? Fayabuduna al-amwat, tawapata waabudu maiti. Na hili jambo liko Hakuna anayeweza kulikataa. Bali katika ulimwengu huu tunaoishi leo wa mitandao, ni jambo ambalo hata wanaofanya hivi walitangaza wazi, si eti walificha. Fayabuduna al-amwat wayadhbahuna lahum, wawachinjia maiti, wayastaghithuna bihim, na kutaka msaada kwa maiti. Hivi ndivyo wanavyofanya. وقد يعتذر لهم بعض من لا بصيرة عنده بالتوحيد, na wakati mwingine kwa yule asiyefahamu tauhid waweza kumwona akiwatetea kwa hivi vitendo wanavyovifanya. Fayaqulu, tumsikia akisema haulai ma'dhurun wala ya'taqiduna fil amwati annahum yakhluquna wa yarzuqun wa inma ittakhadhuhum wasa'ita wa shufa'a. So wale wana udhuru, wala hawaitakidi kuwa wale maiti waumba au watoa riziki, wao wachukulia ni watu wakati na kati baina wao na Allah, wawaombea shafaa. Fa in istahya qal, akiona haya kidogo atasema haulai mukhtiun, wamekosea wale, hapa akiona haya. وربما يقول هؤلاء مجتهدون والمجتهد مأجور, na kuna wengine wasema kuwa ni wanaijtihadi haswa, hawa wamejitahidi, hii ndio ijtihadi yao ilipowafikisha. Na hili ndio wanalolipigania leo ahlul bid'ah katika ubadul qubur. Kwa sisi pia tuna wanazuoni wetu wafanye ijtihadi ya kwenda kwenye ushirikina, hiyo pia ijtihadi, wafanye ijtihadi ya kwenda kuabudu makaburi. Na akiambiwa asema qad alima kullu nasin mashrabahum, na msemo anapenda kuichukua hii aya wakaufanya ndio msemo wao, kwa wao wajua watu wa wapi itikadi. Itikadi yenu mwaitoa kwa kina Abu Jahal na Abu Lahab, kwa mmejua kuwa mwaitoa kwenye ushirikina huko, mkawa mumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna wale wanaosema kuwa wamejitahidi na kila mwenye kujitahidi ana ajri, au yakulu haulai juhal, ni wajinga hawajui, au udhuru, wajinga hawajui. Wa kaifa yakununa juhalan والقرآن يتلى عليهم والأحاديث تسمع وكلام أهل العلم يتردد عليهم. Vipi watajinasibisha na ujinga wakati Qur'ani Sheikh Al-Fauzan asema yasomwa waisikia, na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika wazisikia, na maneno yanayovioni kila siku warejelewa na kukaririwa na kuambiwa. Bal haulai muanidun, hao ni watu wafanya inadi, inadi tu. لأنهم قد قامت عليهم الحجة فلم يقبلوها, حجة imewasimamia lakini hawakuikubali wakaikataa. Tizama leo, lillahi alhamdu wal minna, da'wa ya tauhid ilivyoenea kila mahali, alhamdulillah, kwa kila lugha utapata katika kila sehemu Allah amejaalia kuna watu wanaolingania katika tauhid na kuwakataza watu kutokamana na shirki, tena bitafsil. Lakini kubwa ambalo utaliona ndiyo jawabu la watu wa inad kama hawa ni kufanya upinzani na kuwapagaza majina watu wanaowalingania katika tauhid. Sikia yule Wahabi, yule kadha, yule atoa watu katika Uislamu. Sasa wewe waabudu, kwa mfano anayeabudu ng'ombe atakuwa Muislamu? Sio Muislamu. Tayib, na anayeabudu mtume katika mitume wa Allah kama Isa alayhi salatu wassalam, kama wanafanya manasara, ni sawa vile? Si sawa. Sasa itakuwa vipi iwe sawa wewe unayeabudu kaburi, wewe uwe sawa, wale wenzako waingie kwenye shirki? Wote hawa jambo lao ni moja tu, wote waitwa kuwa wamefanya kitendo cha nini? Cha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وهناك من يقول إن الإنسان مهما فعل ومهما قال لا يحكم عليه بالكفر ولا بالشرك حتى يعلم ما في قلبه.
Na kuna wengine wasema vile mtu atakavyofanya afanye atakavyofanya, hatuwezi kumhukumia kuwa amekufuru ama amefanya shirki mpaka tujue kilichoko ndani ya moyo wake. Wa ya subhanallah, hal nahnu na'lamu ma fi alqulub au Allahu alladhi ya'lamu ma fi alqulub? Je, kweli sisi tuweza kujua kilichoko ndani ya moyo wa mtu? Hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu nahkumu ala adh-dhawahir, sisi tutahukumu kwa dhahiri yako na kujidhihirisha. Amma albawatin fala ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, ama kile kilichoko ndani ya moyo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. فالذي يعمل بالشرك يحكم عليه أنه مشرك ويعامل معاملة المشركين حتى يتوب إلى الله تعالى ويلتزم بعقيدة التوحيد. Kwa yule anayedhihirisha shirk, anayefanya ushirikina, atahukumiwa kuwa ni mshirikina na watu wataamiliana naye muamala wa mshirikina mpaka atakapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana hiyo shirki, awe atalazimiana na aqida ya tauhid, basi ataitwa ni mtu wa tauhid. Kama anna alladhi ya'malu bit-tauhid wa yantiqu bish-shahadatayn yu'amalu mu'amalat al-muslimin ma lam yadhhar minhu ma yunaqidu dhalika fanu'amilu kullan hasba ma yadhharu minhu. Kama vile mtu wa tauhid anayetamka shahada, huyu tutaamiliana naye muamala wa Uislamu kwa vile anavyodhihirisha, maadamu hajadhihirisha kinyume chake. Kwa kila mmoja tutaamiliana naye kulingana na vile anavyojidhihirisha. Qala al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, وعرفت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتلهم على هذا الشرك ودعاهم إلى إخلاص العبادة لله وحده، كما قال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أي وعرفت أن تعبدهم لله مع الشرك به لم ينفعهم. Ukajua kuwa wale aliotumilizwa kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kumwabudu kwao Allah pamoja na kuwa na shirki ndani ya ibada wanazozifanya haikuwafaa chochote. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يقبله منهم بل دعاهم إلى إفراد الله بالعبادة وترك عبادة ما سواه. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikubali hilo kutoka kwao, bali akalingania wa Quraysh katika tauhid na kumpokesha Allah katika ibada na kuacha kuabudu vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutosheleka kuwa wafanya ibada na ndani yake kuna nini? Kuna shirki. Qala wa hadhihi al-ayatu tamna'u ibadata al-malaika wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hii aya hii yazuia na kutukataza kuwaomba malaika, watamna'u ibadata ar-rusul, kadhalika yazuia kuabudu mitume, watamna'u ibadata as-salihin, kadhalika yazuia kuabudu watu wema. ففيها إبطال عبادة غير الله عز وجل كائنا من كان ولو كان أصحابها لا يعتقدون فيهم أنهم يخلقون ويرزقون. Hapa kuna katazo la kumuomba na kumwabudu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile atakavyokuwa na cheo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake. Hata ikiwa yule anayeomba haitakidi kuwa kile anachokiomba chaweza kuumba au kutoa riziki, haifai kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usiende kwa kiumbe mwenzako ukamuomba riziki, ukamuomba mtoto, ukamuomba shifaa ya mgonjwa uliokuwa naye, bali haya yote yanayoombwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala wa innahum wa inma yaquluna inna haula'i salihun fayattakhidhunahum wasa'ita bainahum wa bain Allah wa shufa'aa lahum 'inda Allah 'azza wa jalla yuqarribunahum ila Allah zulfa. Na hao wanaoomba watu wema, hoja yao kubwa wanaoichukua ni kuwa hawa tuwachukulia ni watu wakati baina yetu sisi na Allah, ndio watakaokwenda kutuombea shafaa. Bimaana hawa ni watu wema na wako karibu na Allah, sisi tuna makosa, kwa hivyo tuwaombe hawa wao watufikishie ujumbe wetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili nyote mwalifahamu. Kuna wakati tulikuja tukazungumza hapa kuhusu yule bwana alivyozungumza wa idha sa'alaka ibadi, ile aya akaipotosha kabisa, akaifasiri kuwa maana yake hawa ni waja special wa Allah, huwezi kuomba isipokuwa kupitia kwao. Ama mimi na wewe tushawahi kuchezewa na shetani mara ngapi? Kwa hivyo wewe huwezi kuomba moja kwa moja. Hivi ndivyo wanavyofundisha watu ndani ya misikiti. Yani wallahi haya maneno angeyazungumza mtu kama mbele ya Abu Jahal, Abu Jahal angempa mkono akamwambia maneno mazuri kabisa, achana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio tunavyofanya hivyo, tuwaomba Lata na Uzza kwa njia hiyo. Hatusemi waumba, hatusemi watu wa riziki, tupitia kwao ndio tufikishe kwa Allah. Na wewe kumbe iko hiyo pia ndani ya misikiti watu wafundishwa itikadi chafu kama hizi za kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirkun akbar inaumtoa mtu katika Uislamu, kuwa wewe huwezi kuomba mpaka upitie waja wema wale maiti kule, ndio waombe kupitia kwao ndio ifike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio itikadi waliokuwa nao watu wa jahiliya. Hakuna tofauti kabisa, hadhu alqudhati bilqudha, hakuna tofauti kabisa baina ya itikadi hii na Abu Jahal. Sasa kuna watu ukiyazungumza maneno kama hayo huwa wakasirika. La, ndio ukweli. Sasa wewe utofautisha vipi baina ya haya unaoyafanya? Si huyo ashasema kuwa hatuwezi kumwomba Allah isipokuwa kupitia kwa fulani. Hasikiliza Qur'ani yasema nini? Kama qala ta'ala, wayabuduna min duni Allahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanaviabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe ambavyo haviwanufaishi wala kuwadhuru. Wayaquluna, kisha wasema, haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa watuombea sisi shafaa mbele ya Allah. Hatofauti kwa wapi? Tusaidieni na tofauti hapo, ndio mjue kuwa itikadi za hao makhurafia watu wa tariqa hao walio Mombasa, msiende mbali. Unajua mimi napenda kupasua wazi wazi. Hao waliokuwa hapa wengi washirikina hao walingania watu katika kumuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watumbukiza watu katika madhambi kubwa la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. So ukimsikia mtu akwambia kuwa huwezi kuomba wewe isipokuwa kwa kupitia fulani maiti, ujue huyo dawa yake na Abu Jahal na Abu Lahab iko sawa, hata akavaa kilemba akaswali raka 10,000 kwa siku moja haimsaidii chochote, maadamu alingania watu katika kuomba maiti, katika kuelekea wasiyekuwa Allah. Hii ndiyo shirk ambayo Mtume Muhammad sallam amekuja kuipiga vita. Hakuna tofauti kabisa. Hivi ndivyo walivyokuwa wakisema washirikina, haulai shufa'auna 'inda Allah. Wa fi zamanina al-hadir yaquluna haulai wasail natawassalu bihim ila Allah azza wa jalla. Katika zama zetu ndio wanavyosema hii ni wasila. Wewe wajua wasila wewe? Tena ulizwe hivyo, wataka ujione ni wewe wajua, sababu ukisema hujui utaonekana mjinga. Kwa lazima uitikie, yani yale yake yawe sawa. Jamaa hucheza na psychology za watu. Wajua maana wasila wewe? Kujikaribisha. Kweli wewe waweza? Basi maskini yule mtu asiyejua wewe itikia tu. Wewe baba wewe, akupeleka kwenye shirki wewe, akupeleka katika kumshirikisha Allah. Kwa wapitia wasema tutawassal kupitia kwa hao maiti ili tufikishe kwa nani? Kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala hilo halitambui.
Jambo hilo halitambui, bali aliwaita wanaofanya hivyo kuwa nini? Ni washirikina. Wa hadha kulluhu dinul jahiliyya wa huwa batil. Hii yote ni dini ya kijahilia na ni batil, li'annahu ibadatun lighairi Allah azza wa jalla. Sababu hapa ni kumwabudu asiyekuwa Allah azza wa jalla. وكما قال تعالى له دعوة الحق, anayeombwa kwa haki ni yeye peke yake, pasi na yote mwingine. والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء. له دعوة الحق أي العبادة الصحيحة, peke yake ndiye anayeabudiwa ibada sahiha. كما قال تعالى ألا لله الدين الخالص. والله جل وعلا لا يقبل إلا دعوة الحق يعني الدين الخالص. الله hakubali isipokuwa dua ya haki, yani dini iliyotakasika. أما الذي يعبد الله ويعبد معه غيره فهذه دعوة شرك لا يقبلها الله. أما yule anayemuomba Allah na kumuomba mwingine, huu ni ulinganizi wa kishirikina, Allah subhanahu wa ta'ala haukubali. وقوله والذين يدعون من دونه عام في كل من دعي من دونه، سواء من الملائكة أو من الرسل أو من الصالحين أو من الأصنام أو من أي شيء. Hapa wale wanaowaomba pasi na Allah yaingia ndani yake malaika, mitume, watu wema, masanamu, miti, mito, jua, mwezi, chochote kinachoombwa pasi na Allah, chochote haifai kukipelekea ibada. وقوله لا يستجيبون لهم بشيء لا يستجيبون لمن دعاهم بشيء لأنهم عاجزون لا يقدرون على شيء. Hata ukiwaomba hawakuitikii chochote kwa sababu hawana uwezo, hawana uwezo huo wa kukusaidia wewe. Aliye na uwezo wa kukusaidia wewe ni mmoja peke yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale washirikina waliotumilizwa kwao Mtume sallam, hii ndio ilikuwa hali yao, na ni muhimu sana kuwaelewa ili usije wewe ukateleza katika janga lile lile huku ukijiona kuwa unachokifanya ni sawa. Na hapa mbele Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah atazungumzia faida muhimu sana, faidatun fi bayani maana ar-rabb wal ilah, kubainisha maana ya ar-rabb, Mola mlezi, na ilah, na Mungu anayestahili ibada ni nini. Na hii inshallah faida tutakuja kuisoma katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.